Haleluya. Chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20. Na kama unaandika, andika vita vya kiroho. Kama unaandika, andika vita vya kiroho. Ninakukaribisha na wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu mwema akubariki kwa kuchukua nafasi hiyo kujiunganisha pamoja nasi katika ibada ya leo. Mungu aliponitokea mwanzoni mwa mwaka akaniambia mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kufutwa machozi na watu wengi kupewa furaha. Ndipo utaanza kuelewa kile ambacho Mungu anataka kuanzia sasa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kama umefika useme amina. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja na wewe, aliyekukweza katika nchi ya Misri. Na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu. Ndio maana niko leo hapa kusema na roho yako kama kuhani. Mstari wa 3 nasema, waambie, sikizeni enyi Israeli, ama sikizeni enyi kanisa, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu isizime. Mwambie mwenzako usiwe na hofu, msiche wala msiteteme. Mwambie mwenzako usiogope wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao. Kwa nini? Kwa maana Bwana Mungu wetu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Sema amina. Sema amina. Kuna mitego inayotegwa na kuzimu. Kila baada ya muda kanisa linapokwenda hatua fulani, kuzimu ili kustopisha mafanikio hayo, wanatega mitego. Sema wanatega mitego. Na kazi ya Mungu ni kutujulisha jinsi ambavyo anakwenda kupigana ama anavyopigana vita na kutegua mitego. Amina. Na kutegua nini? Kwa hiyo inapofika saa ya vita, Biblia inasema Mungu anampasha kuhani awaeleze watu kwamba sasa kipindi hichi kuna vita, na kwa sababu kuna vita wanapaswa wafanye nini kama kanisa. Ndio maana ule mstari wa pili inaeleza, na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu. Anasema nini? Kile ambacho mbingu imejifunua kumpa kwa ajili ya kanisa. Hebu sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo ulimwengu wa kuzimu wanapohangaika usiku na mchana, maana yake wanataka kuzuia njia, baraka za watu, utumishi wa watu usifike kwenye level fulani. Na Mungu naye analitumia kanisa, yeye anapigana vita na kanisa linapata taarifa, na kanisa nao linainuka kupigana vita vya kiroho. Sema vita vya kiroho, ili kutengua ile mitego iliyofanyaje, iliyotegwa. Na lengo lao wanatamani wanapotega moja, mauti. Sema mauti. Mbili, magonjwa. Sema magonjwa. Tatu, faraka. Sema faraka. Wanatega vitu kama hivyo ili yatokee mauti. Na yanapotokea mauti ambayo kuzimu imeyapanga, huwa yanatokea kama mlipuko fulani. Mfano, mwaka wa 2011 kuna magaidi walioshambulia baadhi ya balozi za Marekani. Angalia walivyofanya. Walilipua ubalozi wa Amerika maeneo tofauti tofauti ikiwepo Kenya. Lakini lengo lao na target yao, angalia, nchi Dunia ilitaharuki. Adui anapotega mitego kutoka kuzimu kwa ajili ya kanisa, anajua kanisa linapelekwa wapi na Mungu. Maana kanisa ni mali ya nani? Ya Mungu. Yeye adui na maajenti wake wanakwenda kutega mitego, roho maalum za kusababisha matukio. Matukio ya mauti yatokee, matukio ya magonjwa yatokee, matukio ya faraka yatokee, ili wakati mnashughulikia inatokea mauti tu pap, unasikia na upande mwingine imetokea, na upande mwingine imetokea. Ghafla kanisa linayeyuka moyo. Ile imani ya kusimama, wanasema yuko wapi Mungu? Na shetani anauliza, si mlisema mna Mungu, yuko wapi Mungu wenu? Mbona haya yanatokea? Mbona nyie hamna taarifa? Inakuwaje? Wanaanza kuwabeza. Lengo lake ni watu wainamishe mioyo yao nini? Chini. Hebu sema amina kama unanielewa. Ndio maana nasema usiteteme, usiogope, usiwe na hofu. Maana yake wanaingizaga hofu, wanaingizaga hali ya kuogopa kwa sababu matukio yanatokea. Kuanzia leo hayatatokea, tutayadhibiti kwenye ulimwengu wa roho. Tutafanya vita vya kiroho. Sema tutafanya vita vya kiroho. Ngoja nikwambie point hii utaelewa. Mungu ameahidi baraka kwa kanisa. Ameahidi kwangu, ameahidi kwako. Na baadhi yetu tunaanza kuziona zile baraka. Hiyo ni kama tone la maji kwenye ndoo. Usirizike, baraka zinakuja. Utajiri unakuja. Utajiri udumuo na amani pia. Unanielewa kitu nasema? Utajiri unapokuja na amani pia, maana yake amani inathibitisha wewe uko salama. Mtu yoyote ambaye yuko salama na ana amani hasumbuliwi na kitu chochote. Maana yake hivi, magonjwa yataondoka hata kama hayataki. Kifafa kitaondoka hata kama hakitaki. Pressure itaondoka hata kama haitaki. Kisukari kitaondoka hata kama hakitaki. Ulemavu utaondoka hata kama hautaki. Umaskini utaondoka hata kama hautaki. Unapokwenda kufikia hatua hiyo, kuna mitihani. Sema mitihani. Mitihani maana yake nini? Mungu anaposema, sema Mungu anaposema, inapokaribia ule wakati wa kutokea, inatokea tetemeko, inatokea mashindano, inatokea vita. Yesu anataka afufuke na ametabiriwa atafufuka. Wakati wanajua ametabiriwa atafufuka, wamemweka kule kaburini, kikao kinakaa cha kuzuia asifufuke. Wanazuia asifufuke, maana akifufuka ni tatizo. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, asema alipoitazama ile furaha aliyowekewa mbele yake, alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Maana yake aliona ushindi ulio mbele, alafu hapa kuna mitihani, akaamua kustahimili aibu na kuidharau aibu, akaubeba msalaba kwenda mautini. Unanielewa kitu nasema? Alijua mtihani huu lazima nipite ndio niingie kwenye ushindi. Alishinda hakushinda? Ndio maana anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Sikilize, walipoona kwamba atafufuka, wakakaa kikao wakati maiti iko kaburini. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anasema itafufuka siku ya tatu. Hakuwakana hata siku ya kwenda kufufuka kwake. Aliwaambia siku ya ngapi? Ya tatu atafufuka. Kwa hiyo wamemzika, wameanza siku ya kwanza. Kikao kimekaa usiku kucha. Wasema huyu jamaa amesema ni mjanja atafufuka. Sasa tufanyeje? Wekeni jiwe zito. Nimeenda mwaka jana Israeli, nimekuta lile jiwe mpaka leo ni jiwe kubwa zito sana. Wewe mtu mmoja au wawili au watatu hatuwezi kuliviringisha kabisa. Mtu mmoja, wawili, watatu hatuwezi, hata wanne hatuwezi kulisogeza.
Kabisa. Alisema huyu mjanja kwamba atafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo wakakaa kikao, wakaweka maazimio na sheria zikapitishwa. Ndio maana Biblia ikaandikwa. Lengo lini? Wanazuia mpango wa Mungu asifufuke. Wakalizuia ile jiwe. Alishuka malaika moja tu. Leo Mungu anasema kwa unabii wameshuka malaika wengi. Sema amina kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Kwa nini? Kwa nini vita? Kwa sababu unakwenda kufikia kwenye hatima yako. Unakwenda kufikia kwenye utajiri wako. Unakwenda kufikia kwenye furaha yako. Unaenda kufikia mahali ambapo utatanuka, utaheshimika, utaitwa mheshimiwa. Hebu sema amina kama unanielewa. Ngoja nikwambie kitu hiki. Nikwambie sheria ya kiroho. Sema sheria ya kiroho. Sheria ya kiroho, Mungu anapofanya kitu, mauti naye inakuja kuzuia. Sema sheria ya kiroho. Mungu alipowaahidi wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi, walifika wote. Lakini lengo la Mungu lilikuwa siwafike wote. Mungu anapoahidi jambo, adui anataka kuzuia. Kumbuka siku zote, na hasa unapokaribia kulifikia, utaona vita ambavyo hujawahi kuona. Ndio maana Mungu anasema usiogope. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Usifanyeje? Wala usiteteme. Maana yake itakuja mitetemeko. Ndio maana Mungu anasema kwa njia ya nabii, anasema hivi, wale wenye stamina chukua masaa 24 kuomba. Wale ambao wanajisikia dhaifu, maana yake kuna watu labda wajawazito, kuna watu ambao labda wananyonyesha watoto, ni vitu kama hivyo. Labda mtu mwingine ni mzee, utumbo wake umeanza kuwa unarudi chini. Kwa hiyo watu kama hao wanaambiwa chukua masaa ngapi? 12. Alafu unapoomba, unaomba juu ya nini? Unaomba juu ya vitu ambao nakupa maelekezo. Unafuta mauti, unakataa mauti, unakataa faraka, unakataa magonjwa, yatakimbia yenyewe yaondoke. Sheria ya kiroho Mungu ameiweka ya ajabu sana. Unapokwenda kufikia kwenye hatima, vinatokea vita. Na vinapotokea vita, lengo la Mungu anataka ushinde, sio ushindwe. Usiwe Adamu wa kwanza aliyeshindwa. Kuna roho iliyomshinda Adamu wa kwanza, na kuna roho ambayo ilishinda ikashinda kupitia Adamu wa pili anayeitwa Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu Kristo alikuja kama Adamu wa pili. Mungu ametuachilia roho ya kushinda ya Adamu wa pili ambao ni Mesia Yesu Kristo. Usikubali kutetema, kuogopa, ukavaa roho ya Adamu wa kwanza aliyeshindwa, kwa kuwa unakwenda kufikia thawabu yako. Umeelewa maneno niliyonukuu dakika chache zilizopita ya Waebrania 12 mstari wa 2? Anasema kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akaibeba aibu. Biblia inasema sasa ameshinda na yuko mkono wa kuume mwa Mungu Baba, juu sana kuliko falme zote. Lakini alipambana. Lakini Mungu anamwambia lo, hapa lazima upite, lakini unaona kule mbele, unaona ufalme ule wote nimekuachia wewe, nimekupa jina lipitalo majina yote, na kwa jina lako Yesu Kristo atakaposhinda, magoti yote ya vitu vya mbinguni vinavyoonekana visivyoonekana na vya duniani na vya duniani na vya chini ya bahari vitapiga magoti kwako, vitasalimu amri. Akasema kama ni hivyo, lolote litakalotokea nitatokea, nitashinda. Akaingia mwanadamu, akapelekwa kama kondoo machinjioni, akashinda kuchinjwa na akashinda kufufuka. Leo anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Unamkumbuka Abraham? Agano la Kale. Abraham sura ile ya 14. Ngoja tusome maneno haya, yatakusaidia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Tuanzie ile mstari wa 13 mpaka wa 16. 13 mpaka 16. Angalia, mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania. Abraham alikuwa ni nani? Ni Mwebrania.
Naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Ashkeloni na ndugu ya Neri, na hao waliokuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake. Hapa wanaenda kwenye vita. Waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake. Akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Dameski kwa sasa inaitwa Syria. Amina. Naye akarudisha mali zote. Sema akarudisha mali zote. Akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wake pia na watu. Nachotaka nikwambie hivi, huyu ni mnadhiri wa Mungu ama ni mtumishi wa Mungu, ana agano na Mungu. Vita vinapotokea, hata kama Mungu anapigana, lakini unamuona yeye anainuka kibinadamu, lakini hapo hapo Mungu yuko pamoja na yeye. Na ndio maana yeye hakupoteza mtu hata mmoja, lakini wale wote alikwenda kuwaua na akateka mateka vitu walivyokuwa viteka, akamrudisha na ndugu yake anayeitwa Lutu. Ngoja nikwambie, sheria ya kumiliki baraka ambazo Mungu ameahidi ni lazima upigane vita vya kiroho kwa saa ya Mungu. Kuna maombi za aina mbalimbali. Kuna maombi ya shukurani, kuna maombi ya rehema, kuna maombi ya kuomba kwa ajili ya kupigana vita. Na watu wengi hawajajua hawezi kumiliki bila kupigana vita. Ndio maana kila jambo na wakati wake. Wakati unapowadia wa kwenda kumiliki, Mungu atakutaarifu. Atakwambia, mwanangu, sasa jiandae kupigana vita. Na si tu kupigana, ukateke, ukarudishe. Hutaki kuwa na stamina ya kupigana vita, usiwezi kuona utajiri. Kwa nini? Hata kama Mungu ameahidi, kwa sababu wale walioteka utajiri wako, wanaoleta mauti, nao wana ni kikosi kazi, nao ni jeshi. Biblia inasema hawa ni pepo wabaya ama la maajenti, nalo ni jeshi. Mungu anapotaka sasa, saa imefika ili akutangulia kupigana vita. Shida ni watu wanapiganaga vita wenyewe. Unapopigana na Mungu kwanza inakuwa rahisi, halafu unaona matokeo waziwazi, halafu una enjoy, maana maadui ndio wanapigwa. Kuna mtu ananisikia kitu nasema? Sema amina kama unanielewa. Ibrahim akaondoka na vijana wake 310 na ngapi? Na 18. Ameambiwa mjomba wako Lutu ametekwa. Ametekwa na wake zake na watu wake na kila kitu. Akaondoka, akachukua jeshi lake, wakavizia usiku. Biblia inasema wakapigana vita. Walikuwa wanapigana vita vya kimwili ili kurejesha, lakini sasa leo tunapigana vita vya kiroho, tunarejesha. Sema tunarejesha. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 22 inasema watu hawa ni watu waliibiwa na kutekwa, wote wamenaswa kwenye mashimo, wametiwa kwenye magereza. Alafu anasema wala hapana mtu asemaye rudisha. Hapana mtu asemaye rudisha. Hiyo ni vita vya kiroho. Watu wametekwa nafsi zao, wametekwa uchumi wao, wametekwa afya zao, wametekwa watoto wao. Nani atawakomboa? Mungu anakuja saa yake anasema, wanangu, fanyeni vita vya kiroho, nitakuwa pamoja na nyinyi. Mungu anapotoa taarifa namna hii na kuambia, siangalii nafsi yangu, sijihurumii, nasimama wima, napigana vita, namwambia shetani achilia. Naposema achilia, malaika wanashambulia. Wanaposhambulia nawaambia si tu kuangamiza, warudisha, rudisha mali yangu, rudisha amani, rudisha afya, rudisha utajiri, rudisha biashara yangu, rudisha. Samueli wa kwanza sura ya 30 Samueli wa kwanza, sema Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 8 na wa 9. Mwambie mwenzako andika haraka mheshimiwa. Maana nyinyi waheshimiwa watu wakubwa kuliko wanavyofikiri. Haleluya. Leo tutatengua mtego wa mauti. Tutatengua mtego wa magonjwa. Kama kuzimu iliwaka moto, leo itawaka mara 7. Hakuna kuipa nafasi. Hakuna mtu kumiliki badala yetu. Hakuna mtu kupokonya uzao wako. Hakuna mtu kupokonya afya yako Bwana. Hakuna mtu kupokonya maisha yako Bwana. Kwa nini ukae chini ya mbingu na maskini? Na una mikono miwili, una macho mawili. Kwa nini ukae chini ya mbingu unateswa na kisukari, unateswa na upofu wa macho, na uko chini ya mbingu na unampenda Mungu? Kwa nini? Why? Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 8 wa 9. Angalia watu walivyopiganaga vita. Bwana alikuwa ananifundisha, ananiambia mwanangu, watu wa Agano la Kale watumishi wangu walikuwa wananisikia. Shida ya kanisa la sasa hawanisikii. Wao tu wakianza kuomba wanafanya vita. Saa hiyo wanafanya vita wakati Mungu hayupo, jemedari wa vita, watakupiga. Ukifikiri natania, nenda kafungue mzinga wa nyuki mchana huu, halafu hujapewa mavazi ya kuvaa ya kustiri nyuki mchana, watakufanyaje? Wao wanafanya vita ukiwa na nani? Unasema na Roho wa Mungu amekuruhusu kufanya vita vya kiroho. Ndio maana unakuta kila wakati watu wametenguliwa mguu, wametenguliwa kikwapa, wametenguliwa kichwa, wametenguliwa. Na ni watakatifu wanampenda Mungu. Usifanye vita saa Mungu hajakuruhusu. Utakwenda na nani? Musa alikataa, alisema usipokwenda na sisi hatutaenda, maana wajamaa watatumaliza. Lakini ukiwa pamoja na sisi, oh, wewe ni kiboko, wataisoma namba. Nakwambia wataisoma namba. Wewe hata kama hujui sema Yesu nabeba upanga wa neno lako na wachoma choma. Hata kama hujui, madam umeruhusiwa vita vya kiroho, wewe sema na wachoma, na wachoma, achia, na choma. Mwingine anasema anachukua nyundo na ponda ponda, rudisha na ponda, rudisha afya yangu, rudisha, chukua kisukari chako, rudisha afya yangu. Unaponda ponda, unamwambia shetani. Mtu mmoja nilimfundisha akawa na mapepo, anasema kila mahali yanarudia, yanarudia. Nikamwambia anarudie. Uliniambia na Jumapili akarudia. Nikamwambia kwa somo la leo, njoo hapa. Amuru haya mapepo. Yakamkaba. Huwezi kutoka. Yakamkaba. Nikamwambia wewe yaamuru. Usipo yaamuru shauri lako. Leo una mamlaka. Mwenye pepo asema, sasa asema nitafanyaje baba? Na umefundisha mwenye mamlaka. Kama mtu huwezi kujifungua mpaka ufunguliwe na mtu ambaye hajafungwa, inakuwaje? Nikamwambia hivi, aliyenifundisha sasa hivi somo hili ndio ambaye ana mamlaka ya kufungua mapepo, naye anaitwa Bwana Yesu. Sema amina kama unanielewa. Nikamwambia sasa fungua. Akaanza. Ile anaanza akarushwa na mapepo akaanguka kule. Anasema mimi ni jini subiani, ninamnyonga. Mimi nimenyamaza tu, mimi sikemei. Kazi ni kwake. Alipoachiwa kitu akasema jini makatonto. Akarushwa tena kuku. Hachakasa asema achia mguu wangu kwa jina, anyanyongwa. Mimi naangalia sinema tu. Akiachia tu akasema kwa jina la Yesu achilia afya yangu. Akaanguka pu. Mwisho akajikunguta, yameondoka yote, akasema tunaenda, tunaenda. Unaelewa? Mungu wangu. Angalia inasemaje? Samueli wa kwanza sura 30 mstari wa 8 na wa 9. Daudi akauliza kwa Bwana. Hey. Daudi alikuwa pia kama kuhani. Kwa vipi Sumbe? Maana alitiwa mafuta kama mfalme, lakini alikuwa kama kuhani. Unajuaje? Kwa sababu alikuwa anavaaga naivera. Naivera ni ya makuhani. Kwa hiyo mwanaume aliyependwa na Mungu alikuwa ni mfalme, lakini pia ni kuhani wa Mungu. Tunaenda sawa? Sasa angalia saa ya vita. Watu wametekwa na yeye amepewa taarifa kama kiongozi wa nchi na pia kama kuhani kwa Mungu. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, Nikiwafuata jeshi hili, jeshi la pepo wabaya, jeshi la wachawi, jeshi la majini, jeshi la waganga, jeshi la mauti, jeshi la faraka, jeshi la magonjwa, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata. Mungu anamjibu, nawe hukosi, utawapokonya wote. Sema utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakawafikilia kijito cha Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Walioachwa nyuma walifanyaje? Ni kama walikuwa wamepumzika. Twende mpaka mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Twende ule mstari wa 18. Mstari wa 18 na mpaka wa 20. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Mungu aliambia utawapata na utawapokonya. Angalia Mungu anavyothibitisha neno lake. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu. Hawakupotewa na. Jiandae, chochote ulichopoteza leo utakirudisha. Mdogo wala mkubwa wala na binti nyara wala chochote walichojitwalia hao, Daudi akavirudisha vyote. Sema akavirudisha vyote. Naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema hao ndio nyara za Daudi. Leo tutateka nyara za maadui. Siku moja Mungu akamwambia Koreshi Masihi. Nafikiri huyu alikuwa ni mtakatifu sana, hajui kufanya vita vya kiroho. Na wanafikiri watu wa kufanya vita vya kiroho ni wale walioitwa kufanya watu deliverance. Deliverance ni kila mmoja aliokolewa kwa neema ya Mungu. Unanielewa kitu nasema? Kuna watu ambao wamefungagwa fahamu zao, hawafanyi deliverance, hawafanyi vita vya kiroho, alafu wanakaa tu wanafikiri Mungu atawapigania. Sio huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kuna mtumishi mmoja katika kitabu cha Isaya 45. Ni mtumishi wa Mungu anaitwa Masihi, Koreshi Masihi. Amekaa karibu azeke na umaskini. Vita vikija anasema, Mungu, mimi ni mti wa mafuta wako, nisaidie tu Bwana. Haleluya. Neno linasema wewe ndio tupiganiaye mapigano makuu. Haleluya. Rakabasataraba. Saa ya vita haijalishi ni askofu, ni nabii, ni mtume, ni mshirika, ni mtakatifu. Mungu akikualati juu ya vita vya kiroho, my friend, ndipo ambapo siri yake ni kwamba Mungu anajua kuna vitu umeibiwa, unatakiwa kuvirudisha. Na mwenye kuvirudisha, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Unaomba kwa kufanya vita, kwa sababu saa hiyo Bwana anakuandama, yuko pamoja na wewe. Ndio maana saa tutakapoomba hapa, utaona mbingu itashuka na malaika watapigana vita. Mwingine mwenye kikohozi kitaondoka, mwenye UTI itaondoka, mwenye kifaduro kitaondoka. Alafu huko anaendelea kuomba, na kinapoondoka anga lako linatakasika, vitu vinarudishwa. Haujasoma hata kitabu cha nani? Cha Methali sura ya 6 mstari wa 30. Watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba, lakini akipatikana atarudisha mara ngapi? Atarudisha mara ngapi? Mara 7. Kwa hiyo leo mara 7 tunarudisha vitu walivyoviiba hata kama hujui. Mara 7 tutarudisha mauti zao kwao. Mara 7 tutarudisha faraka kwao. Koreshi Masihi anaambiwa na Mungu, hebu soma hapo, tunamalizia hapo, tukaombe. Umejipanga sawa sawa? Uko sawa? Biblia inasema usiogope, uko sawa? Isaya 45. Nasikia nguvu ya kuomba hapa. Isaya 45. Isaya 45, soma mstari wa kwanza mpaka wa 3 utaona. Haya ndiyo maneno amwambiaye Koreshi, masihi wake. Sio mwenye dhambi, masihi wake. Masihi ni mti wa mafuta, mtumishi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme, kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Mwanaume yule alikuwa malango yamefungwa. Mungu anajiapisha, anasema sasa wewe hujajua, unazubaa zubaa hapa. Sasa natisha mataifa. Leo tutatisha mataifa.
Kama passport yako iliruhusu kwenda Amerika, kwenda Australia, kwenda sijui South Sudan, kwenda kuanzisha miradi na ikazuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, tutatisha mataifa ili upate upenyo wa kwenda. Mungu anapobariki mtu na kufungua hiyo milango, kishafanya vita vya kiroho, upenyo unakuja. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 26. Mungu anasema, anamwambia Abraham, anasema Bwana ambaye nimeenenda mbele zake atamtuma malaika wake akutangulie mbele yako, naye ataifanikisha njia yako. Kuna malaika wa kufanikisha njia za watu. Umenielewa? Kuna malaika pia sawasawa na Zaburi ya 34 mstari wa 7, malaika wanaolinda miji ya watu. Je, hao sio malaika waliotumwa kulinda miji ya watu? Biblia inasema hao ni malaika walioweka kituo kwao wamchao Bwana. Ni sawa si sawa? Kuna malaika special unayetembea nao wewe. Unanielewa kitu nasema? Nao utawapata katika Waebrania 1 mstari wa 14. Inasema, je, hao sio roho waliotumwa kwa ajili ya wale waliorithi wokovu? Kila mtu aliyokoka anaachiliwa malaika maalum, sio majini. Maana watu wengine wanalindwa na majini kwa sababu wanaenda kwa waganga, wanaenda kuzimu, wanapewa mamilioni ya majini kuwalinda. Sikiliza, jini amelaaniwa. Ndio maana anakupa masharti ya kila siku, labda utoe sadaka za watu ndipo angalau utawala ukae vizuri. Sikiliza, majini yatarudi kuzimu, yatateketezwa, malaika watapigana vita. Kwa hiyo kuna huduma za malaika. Angalia mwanaume huyu, kama bado uko kwenye Isaya. Mungu anasema hivi, Mungu mwenyewe anamwambia hivi, mstari wa 2, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, maana yake mahali palipoharibiwa. Nitavunja vunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa. Imagine Yesu anaposema nilikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi, maana yake watu wameibiwa vitu vyao. Unaelewa kitu nasema? Kama hawajaibiwa, angalia mwanadamu wa kwanza aliibiwa mamlaka, aliibiwa utawala, aliibiwa furaha, akaachiwa mateso. Unajuaje Sumbe? Yesu alipofufuka hakuja duniani akatokea, alifufuka akaenda kwanza kuzimu. Alipokwenda kuzimu alikwenda straight akamfuata shetani mkuu wa kuzimu, akamwambia nimekuja. Alipoona akaona nchi kuzimu kote kunatetemeka. Shetani akajua hapa kuna something is wrong. Akaenda akamwambia, lo, nimekuja sasa, nimefufuka. Shetani akasema tumefanya mistake, tungejua tusingemuua huyu jamaa. Sasa tumemuua, unaona amenitokea waziwazi. Shetani akatetemeka. Yesu akamwambia, hajasema rejesha ufunguo. Alichokuwa anatafuta nini? Za nini? Akamwambia rudisha. Kama alifuata, na wewe leo utarudisha. Alipewa au hajapewa? Alipewa hajapewa? Sheria ya kiroho, sema sheria ya kiroho. Mungu ndio anaiongoza. Haijalishi ulipigana vita miaka mingapi my friend, lakini angalia Mungu alikuahidi tangu lini na kwa nini havijatokea? Havijatokea kwa sababu unapiganaga vita mwenyewe. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ndipo atawakweza kwa wakati wake. Kama ana wakati wake, basi kuna wakati wa kukuamuru fanya vita vya kiroho. Haijalishi kitu gani kimekaa. My God. Haijalishi. Nilikuwa naonyeshwa picha moja mkutano ambao tulifanya Burundi awamu ya kwanza. Mama mmoja ndugu zake ndio walikuja kwenye mkutano. Ana manyama ametokea mpaka hapa. Haka yameruka. Wakasema kama kansa. Tulipoomba ndugu yake yuko ameweka picha namna hii. Mimi sijui. Lakini tumeomba. Niliwatangazia siku hizi, amekwambia kesho uweza wa Bwana utakuwepo hapa. Nikawatangazia watu wakajiandaa, na nikawaambia mjitakase. Mungu ni mtakatifu. Anashukaga kwa watu ambao mioyo yao imejitakasa. Watu wakanisikia.
Kesho yake mtu amesimama anawaambia anajitakasa kwa niaba huyu. Sikiliza, tulipoomba leo ametutumia picha inaonyesha jinsi ambavyo manyama alivyokuwa, na baada ya maombi, my friend, nyama zimekimbia zenyewe, mtu ni mzima. Angalia yule, angalia yule mtu mwingine. Unaona hizo nyama? Ulikuwa mkutano wa kwanza. Unaona hiyo? Kanisa unaona? Ni manyama au sio manyama hayo? Alafu alikuwa yuko nyumbani. Yuko nyumbani, ndugu yake ndio yuko na kapicha hapo. Alafu nikamwambia uweza wa Bwana kesho utakuwepo hapa. Mkutano wa mwaka jana huo. Unasema Sumbe anajuaje? Kama ameniambia sema hapa nitasema. Akiniambia mtubu nitawaambia mtubu. Usiwaambie watu uwezo wa Bwana utakuwepo na wakati hajakuambia. Hiyo ni dini yako. Angalia baada ya kufanya maombi, angalia dada wa watu anavyo smile. Anavyo enjoy. Nyama zimepotea. Wakatutumia ushuhuda, amebaki tu aje hapa aje aseme. Nataka nikufundishe kidogo ili uwe na shauku ya kuomba. Maana Mungu anapokuambia omba, hajakuambia starehe. Ndio maana Sumbe anafundisha hapo, naona anatokwa majasho na amevaa suti. Otherwise ningefundisha taratibu kunafuta jasho namna hii. Nisichafuke mwaya. Nitoke nikiwa smart. Lakini Mungu anahimiza ndani yangu ili roho yako ielewe. Ukishaelewa ni faida kwenye ufalme wa Mungu. Na ndipo baada ya muda utasema neno la Mungu ni amina na kweli. Waone na yule mtu ambaye Burundi juzi tumeomba, amekaa miaka 10. Mwili wake umekaa kama ile unaonaga kuku akichomwa vizuri. Hiyo picha inatisha, maana walinitumia na mimi. Miaka 10 hatembei. Alafu mke wake amemleta kutoka mkoa mwingine unaitwa mkoa wa Ngozi. Alafu mimi sijui. Amemleta siku ya kwanza. Alafu kesho yake akamrudisha tena kwa kupewa nauli ya mtu. Hawezi kutembea. Baba amechoka na watoto wawili. Siku ya pili mvua ilinyesha. Na nikawaambia kwa nini mvua inanyesha, na watu wakaamini. Muonyeshe na huyo mwanaume sasa, unaangalia miguu yake, mikono yake, utafikiri wale samaki walioiva na nyama, mwanadamu ameiva. Mchungaji ambaye anatokea huko kwao anasema alikuwa anatoka madudu, wadudu wanamwagika ta, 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 ta. Mke wake anasema niliogopa kuwaambia hata wazazi wangu, maana wangeniambia achana naye. Miaka 10, 10 years. Angalia. Angalia mwanadamu huyo. Hasimami, hatembei. Angalia watu wanakopitishwa pabaya. Angalia miguu yake ilivyoisha. Jesus. Angalia miguu. Alafu Mungu leo anapojifunua watu kama hao, alafu li agent linakuja ngwe ngwe, naenda kufunga hiyo huduma, naenda kufunga. Nakwambia leo utatoka kama Mungu alivyosema, utakwenda kuzikwa leo leo. Angalia juzi wametutumia hii picha, ameanza mazoezi. Anza mazoezi baada ya maombi. Huyo. Tukiwa uwanjani Mungu anaambia hii mvua. Mara ya kwanza niliomba, nikamwambia Mungu niombee juu hii mvua. Ninamuuliza, akaniambia, nikaona ndani ananiambia sawa. Na nilipoomba ikakatika pale pale. Lakini baada ya kama dakika 10, 15 mvua ikaja tena kubwa, imezunguka kila mahali. Nikauliza rohoni, maana yake nini jambo hili? Na uliniruhusu nikaomba juu ya mvua na ikaacha. Sasa mbona huku nafundisha huku namuuliza inakuwaje Bwana? Mbona umeacha mvua? Malaika wako wapi wanaozuia? Na ulinipa kibali. Ndipo akaniambia waambie watu kama mvua wanavyoona inashuka, maana alikuwa ujumbe wa kuibadilisha Burundi iwe mikononi mwa Mungu. Anavunja maagano ya siri ya adui waliokalia maisha ya watu wa Burundi, waliokalia hata pesa ya Burundi. Ndipo kanambia hii ni ishara. Nimeachilia hii ni ishara, watangazie watu. Nilipowatangazia namna, unajua mvua ilishuka. Asante kwa watumishi nilioenda nao wote bila kujali ni wazee wa kanisa, mashemasi. Kila mtu alisimama kunyeshewa mvua. Na mimi nikawaambia ni kwa vile tu hapa nilipokaa jukwaa hili, ni vile tu mvua tu imewekewa inani hapa. Ninginevyo ningesimama hapo, na nikisimama hapo watu wa kule hamtaniona. Ili ujue mimi siogopi mvua, ninachoogopa Mungu anasema nini. Hii ni saa ya Mungu. Nilipowaambia watu wa namna hiyo, unajua kumbe huyu mama ni mama mdogo mdogo wa huyu baba ambaye amemleta mume wake miaka 10 hatembei. Akaondoka. Nilipoambia hii mvua inakuja na uungu wa Mungu, ina utukufu wa Mungu, mama huyu akakimbia, akaenda mume wake mahali alipokaa na watoto, amejifunika mwavuli, akamwondolea mwavuli na watoto, akaondolea mwavuli. Unajua kama vile zezeta vile. Alafu mume wake alikuwa amevaa kofia, akaondoa na kofia. Kwa nini? Anasikia mtumishi anasema hii mvua ina utukufu wa Mungu ya kufungua. Heri umpate mtumishi ambaye ndani ya kinywa chake haongezi neno, anasema lile linalotoka kwa Mungu. Ukipata mtu wa namna hiyo utakuwa salama na vizazi vyako. Vinginevyo utaua watu. Yule mama mvua ikanyesha. Ile kumaliza, sikilizeni hata ushuhuda na wale viongozi tuliokuwa nao. Baada ya ushuhuda, yule dada asema akasikia kelele, watu wanaimba, wanasikia kelele. Kumbe huyo baba ameanza mazoezi, anaanza kufanya hivi, amesimama mbele ya mvua, muujiza tayari, anaenda namna hii, anaenda namna hii. Miaka 10 years ago. Yesu anasema, anamwambia Koreshi Masihi, nami nitakupa hazina za gizani, mahali zilizofichwa na mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ndimi Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Watu watajua hili ni kanisa ambalo Mungu ameliita kwa jina lake. Tunapokwenda kuomba, geuza kila uteka, geuza kila uteka, tengua mitego yote, mitego ya mauti ambayo kuzimu imekaa imetega. Wanataka matukio yatokee ghafla. Wamekaa wameachilia magonjwa, wamekaa wameachilia faraka, watumishi wagongane, kanisa gongane, tafsiri ziwe mbaya, haribu watu wa Mungu. Ni saa ya kukabiliana, maana Mungu atakutia nguvu, na unapoomba bila kuacha utakuwa kama vile Musa alipopanda mlimani. Mungu anamwambia wewe panda mlimani, wana wa Israeli wanapigana kule bondeni. Unapoomba wana wa Israeli wanatiwa nguvu, wanawashinda maadui. Anapoacha kuomba wanaadui wanaanza kupata nguvu, mpaka watu wenye hekima waliokuwa pamoja na Musa wakakaa upande huu, wakaweka jiwe, wakaweka pale, wakamweka kati, wakategemeza mikono yake hivi. Israeli ikashinda mpaka jioni, maushindi wa ajabu sana. Nataka leo ukachukue hatua. Unapoomba malaika watashuka, watakuwepo hapa na wanaendelea kupigana vita. Taja yale ambayo umeibiwa, haribu kila ufalme, mauti ambazo zimetegewa njiani, zimetegewa kwenye anga lako, zimetegewa kwenye biashara zao, haribu. Napoambiwa haribu ni kuharibu. Wacha kusema baba, nimeokoka kwa Bishop Sumbe, mimi ni mtoto wako. Ndio, umeingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anataka wakati huu ni wakati ambapo umesogea sana kwenda kurithi baraka zako. Wale waliokuwa wamezizuia ndio sawa wanapigwa na mtutu, alafu unasogea, unasogea, mwisho unamiliki, unatawala, jina lako linabadilika. Badala ya Abraham unaitwa Ibrahim, badala ya Sarai unaitwa Sara. Na mimi nakwambia jina naenda kubadilika, unaitwa mheshimiwa, unaitwa mama watoto, unaitwa kijana. Sema amina. Saa imefika, Mungu anataka tuombe, na utaona nguvu ya kuomba ya ajabu sana. Na nimekwambia unapoomba, sikiliza, wewe unaomba lakini kuna kazi. Kuna watu wengine Mungu wasaidie kufungua macho yao waone. Waone katika roho kile wanachokifanya siku ya leo.
Mungu ameahidi baraka, na ili uweze kufikia baraka kuna vita. Na kuzimu nayo inajipanga, naona itawashinda. Sema kwa alama hii tutawashinda, hakika watatoka. Mungu anasema pale ambapo ndio wamejiapisha, hapo ndio wanangu mtapigana vita, mtashinda. Na mkishinda mnafikia kwenye utukufu mwingine wa ajabu sana. Kutoka hapo watu wengi walioitwa wana vision, wana dreams zao, wana maono yao, lakini hawakujua maono yao ili yaweze kutimia kuna vita. Saa Mungu anapowaambia juu ya vita hawatii. Na kama hawatii, nini nakuja? Mauti huwa inakuja. Ukishindwa, mauti inakuja kuua. Yesu ili ashinde msalabani alitumiwa nini? Mauti. Ndio maana watu wengi wamekufa na maono yao. Shida nini? Wameshindwa mitihani. Vuka Yordani usishindwe na mitihani. Usihurumie mwili, kuna saa inakuja ya raha. Sasa ni saa ya vita. Uko tayari? Utatengua mitego yote iliyotegwa na adui. Utatengua mitego ya mauti. Utategua mitego ya magonjwa. Utategua mitego ya kisasi. Utategua mitego ya faraka na mambo yote mabaya yaliyotegeshewa. Tengua ukilitumia jina la Yesu kama silaha, kama nyundo, kama silaha ya kila namna. Ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha. Waibrania anasema 12:2. Ngoja nisome neno hili, maana wengine wanasema labda haijaandikwa hivyo. Waibrania 12 na ule mstari wa 2. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Baada ya hapo naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Hajaanza tu kwenda kuketi kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, manake aliona ahadi ya Mungu, vision ya Mungu, maono ya Mungu, lakini kuna mtihani. Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, akijua Mungu ameniahidi kwenda kufikia pale. Uko tayari? Baba, nimelinena neno lako na watoto wako wamesikia. Kwa kuwa ni majira ya vita, ninaomba ufungue mbingu na uachilie neema ya Roho wako ya maombi na mamlaka ya Kristo. Tumia mioyo yao na vinywa vyao vikawe ndimi za moto, zikiharibu ufalme wa maadui na maajenti. Bwana, asante kwa kunisikia, na malaika wako watande pande zote nne katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba. Saa ya kuomba, fanya vita vya kiroho. Karabashanda robobosa kanda ritoloria masaya kanda rabaloria masanda. Ni saa ya kuomba. Ritotosa, haribu, tengua mitego ya ibilisi, tegua mitego ya maajenti, tegua mitego ya kuzimu, tegua mitego. Kanda ramashaya kanda rito soto kanda rabalo kanda riana sanda ritotosita ritotomasa ritototama kariatolorita. Tengua kila silaha, tengua kila vikao, tengua kila mauti, tengua uchawi, tengua faraka, tengua magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Tengua ajali, kariadosito. Angusha kila ngome, angusha kila maneno, yafutilie mbali, yasitokee wala yasitimie. Waliojiapisha kuzimu, waliojiapisha maajenti, waliojiapisha wabaya, rito sotosika, silaha zao ziwageukie wao.
Silaha zao ziwapige wao. Rito sotoseka, rito mandata basa, rito tosika. Haribu malango ya kuzimu, haribu mipango yao, haribu vizuizi vyao, bomoa bomoa malango yao, bomoa bomoa mageti yao, bomoa bomoa mashimo yao, achilia moto kwenye mashimo yao, achilia moto kwenye mapango yao. Kila silaha iliyofanyika kinyume chako, iliyofanyika kinyume cha kanisa, tunaharibu hizo silaha. Kila maneno yaliyotamkwa tunayahukumu hayo maneno kuwa makosa. Rito sotosika. Kila uchawi uharibike. Kila mitego tunategua mitego ya majini, mitego ya magonjwa, mitego ya mateso, mitego ya ukichaa, mitego ya umento, mitego. Haribu hayo malango kwenye miji ya watu, haribu hayo malango kwenye madirisha ya nyumba za watu, haribu hayo malango, haribu hayo malango ya mauti, haribu hayo malango ya laana, haribu hayo malango, haribu hayo malango. Usinyamaze, pigana vita. Bwana yu upande wako, Bwana yu upande wetu. Bwana anatuandama kupigana upande wako. Kwa jina la Yesu Kristo, na haribu hizo ngome, na haribu hayo malango, na haribu hayo mauti, na haribu hayo magonjwa, na haribu hizo faraka, na haribu kwa jina la Yesu. Futa saini zao, futa saini zao, futa ishara zao, futa maneno yao, futa viapo vyao. Rudisha, rudisha afya yako, rudisha njia zako, rudisha mtaji wako, rudisha njia zako, rudisha biashara yako, rudisha chochote walichokuibia. Rudisha uzao wako, rudisha utumishi wako, rudisha kibali chako. Wengine wanasikia kama kichomi kwenye kifua wakati anaomba. Endelea, hiyo kitu kitaondoka. Endelea. Kila aliyewekewa ugumu, ugumu uondoke. Haribu ule ugumu waliokuwekea ugumu kwenye ulimwengu wako wa roho. Ng'oa ule ugumu, ugumu wa kufikia maono yako, ugumu walioweka kama jiwe. Ng'oa huo ugumu, ng'oa huo ugumu, ng'oa huo uzito. Jitenge na huo uzito. Baba, nakushukuru, tumekuwepo mbele zako sasa na uweza wako wa kifalme uko mahali hapa. Kuna mtu ambaye ameteswa na kuumwa na kichwa kwa muda mrefu sana. Wewe mwenye mateso ya kichwa kwa muda mrefu, Mungu anakufungua hapo ulipo. Unaondolewa hayo mateso ya kichwa. Naona alama uliyowekewa kwenye kichwa. Umewekewa alama kwenye kichwa, alama ya mateso. Na walisema mateso yataendelea kwenye kichwa mpaka yakija kuzidi wanakuua. Na haribu hiyo roho ya mauti kwenye kichwa. Jesus. Jesus. Mwingine ameharibiwa kwenye ulimwengu wa roho, amekuwa kichaa. Ndio maana ishara ya kichwa, umekuwa kichaa. Na kufungua hicho kichwa katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Umekuwa kama mtu unayetaka kuchanganyikiwa ukifikiria mambo yanayokusonga. Unapofikiria mambo yanapokusonga, nasikia Mungu ananiambia wamekaza hukumu kwa ajili yako.
Mungu anaondoa hiyo hukumu walioikaza juu yako, hukumu ya mateso. Nasema na wale wote walioachiliwa hukumu ya mateso kwenye ulimwengu wao, ili uwe mtu wa mateso, kwa jina la Yesu Kristo na haribu hiyo nguvu ya mateso. Kuna mtu ana shida kwenye mgongo wake, mgongo wako na shida. Ninaona pingili ya mgongo wako na shida, huwezi kuinama. Umekuwa na mateso ya mgongo. Nasema nguvu iliyokaa kwenye mgongo inayoleta mateso, ninaamuru kutoka sasa, achilia mgongo. Mgongo wako nyoke, mgongo wako funguke. Hiyo misuli na mifupa ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ana shida ya mkono wake wa kushoto. Mkono wako wa kushoto, una shida ya mkono wa kushoto. Kwa jina la Yesu Kristo, shika mkono wako wa kushoto. Wewe ulio na shida ya mkono wa kushoto, mwingine kuanzia kwenye bega, mwingine kuanzia kwenye kiwiko kuja hapa. Naona kama mkono ambao umepata injury, umeumia. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru kutoka sasa, uwe umeunga ama umevunjika ama ni mateso ya mifupa ama ya misuli, ninaamuru kutoka sasa. Mungu anakuponya hapo ulipo, anaponya huo mkono, unaponywa huo mkono sasa hivi kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na hayo maumivu mengine yalikuwa yanaanza kukimbilia kwenye moyo. Naamuru ule moyo ambao umekuwa ukipata shida na kufungua huo moyo, mateso kwenye moyo, come out! Hayo mateso yanayokufuatilia kwenye moyo, na ufungua huo moyo katika jina la Yesu. Na achilia uzima wa Kristo ndani yako. Kuna mtu amekuwa akiteswa na ulevi. Kuna mtu anateswa na roho ya ulevi, na unajaribu kuacha inakuwa ngumu. Unateswa na roho ya ulevi, alcohol spirit, alcohol spirit. Shika kifua chako wewe ambaye umekuwa na shida ya ulevi. Bwana anakufungua kutoka sasa hivi. Hautapata tena furaha ya kunywa pombe. Na ikemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Iachilia nafsi yako na kutenga nafsi yako na roho ya ulevi. Na kila aliye mgonjwa, kila aliye na mateso, shika kifua chako uliye mgonjwa. Mateso ya athma, ama wengine wanaita pumu, shida ya kupumua ya kifua. Ninaamuru kwenye afya yako, mwili wako, kila roho ya mateso ya magonjwa, nakemea nguvu ya mateso ya magonjwa. Achilia watu hawa. Mateso ya magonjwa, achilia miili ya watu hawa. Ng'oka kwenye chembe ya moyo, kifafa, kwa jina la Yesu Kristo. Chembe ya moyo, kifafa, achilia mtu huyo. Chembe ya moyo, kifafa, achilia mtu huyo. Come out. Naona mateso ya miguu, mateso ya miguu. Miguu yako imekuwa ikiwaka moto, unatamani hata kuweka maji. Kuna kitu umekanyagishwa. Ninaona nguvu uliyokanyagishwa. Wengine walipita kwenye njia unakanyagishwa. Nguvu uliyokanyagishwa kwenye miguu, na ikapelekea kila kitu kikaanza kwenda mrama, kila kitu kikaanza kukataa. Nguvu zilizokanyagishwa kwenye miguu, come out! Come out! Mateso ya miguu, Mateso ya miguu, come out. Achilia hatua za watu hawa, achilia misuli yao, achilia magoti yake, achilia magoti yake, achilia miguu yake. Out! Out! Roho ya kisukari, roho ya kisukari, kisukari, come out! Out! Roho ya hasira. Kuna mtu ana shida na hasira, ng'oka roho ya hasira. Biblia inasema hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu, na kutenga na hiyo roho ya hasira isikutese tena. Nafungua na hiyo miguu yako, nafungua na hayo magoti, nafungua hiyo miguu, nafungua na hayo magoti, nafungua hiyo miguu, nafungua hayo magoti, nafungua hiyo miguu, nafungua na hayo magoti, nafungua hiyo miguu, nafungua na hayo magoti. Come out! Get out! Get out! Ninaona mtu ana shida ya kiuno. Kiuno chako, kiuno chako, kiuno chako. Unafunguliwa kiuno, unafunguliwa kiuno, unafunguliwa kiuno. Na wewe niliyosema tatizo la miguu inawaka moto, na mwingine miguu yake haina nguvu kuanzia kwenye magoti na kwenye kiuno, joint zako hazina nguvu. Ninakuamuru sasa, naachilia nguvu ya Kristo ndani yako, nguvu ya Mungu aliye hai ndani yako, na kufungua miguu yako itiwe nguvu, na kufungua miguu yako itiwe nguvu, na kufungua uliokanyagishwa uchawi, waliokukanyagisha uchawi ukawa mlemavu, waliokukanyagisha uchawi, na kufungua huo uchawi uko kwenye kidole chako, kidole chako gumba, kidole chako kwenye kucha, kwa jina la Yesu na kufungua. Come out. Ninaamuru miguu yako imetiwa nguvu, tembea, tembea, uliwezi kutembea, achilia, tembea, achilia, tembea, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na kisukari bye bye, na kisukari bye bye, na asthma bye bye, na ninakukemea kansa, na kukemea kansa, na kukemea roho ya kansa, na kukemea kansa, kansa ya ziwa, kansa ya titi, kansa ya tumbo, kansa ya kizazi, na kukemea kansa, the mighty name of Jesus Christ. Achilia mwili wa mwanadamu huyu, the mighty name of Jesus Christ. Na kufungua uwe huru. Bwana anakufungua uwe huru. Kila ufalme usiotokana na Yesu Kristo, kila ufalme uliokuvamia usiotokana na Yesu Kristo, ufalme wa mapepo, ufalme wa kichawi, ufalme wa nguvu za giza za kila namna, kwa jina la Yesu Kristo, achilia anga la watu hawa, na nawatamkia kutoka sasa wawe huru na wawe wazima kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Amen. Uko huru katika jina la Yesu Kristo la hai. Na kutamkia furaha ya Mungu katika jina la Yesu. Na kutamkia ushindi wa Kristo katika jina la Yesu. Na kutamkia furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Na kutamkia nguvu ya ushindi katika jina la Yesu. Na kile ilikuwa ni mateso kwako, shida kwako, unaweza ukajinyosha ukajiangalia. Hallelujah. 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 Wewe uliokuwa na udhaifu sasa una nguvu. Wewe uliokuwa mgonjwa sasa wewe ni mzima. Wewe uliokuwa na mateso, mateso yameondoka katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa neno lako. Tunakushukuru, na sisi sote tunajikabidhi mikononi mwako. Neema na ulinzi vikawe pamoja nasi, na furaha ya Roho Mtakatifu ikatande pamoja nasi tutokapo na tuingiapo. Asante kwa kuwa umenifanya kuwa mshindi. Asante kwa kunifanya kuwa mshindi, na nimepokea baraka kutoka kwako, na hakuna atakayezizuilia tena, na utapigana na maadui zangu siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, amen.